Hot power. Hot power.
Tishe kuwasikia baadhi ya viongozi wanaopatikana hapa Zanzibar, wao wanafikia kusema kama wanaofanya sanaa Zanzibar hawapendani wao kwa wao. Comment yako ikoje? Kweli hamupendani mpaka viongozi kufikia kwa wanasema hivyo?
Unajua mpaka wanasema hivyo wameona kitu kwa wasanii na ndio maana wanasema hivyo. Kwa hiyo mimi naweza nikasupport kwa hicho ambacho wanachokisema,
Support vipi?
kwamba hatupendani. Lakini kwenye kutokupendana kwetu sio sote, kuna baadhi tunabaguana yani. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo wao viongozi wameona kama hatupendani, labda walitukutanisha na kuna mistake fulani hivi zilitokea, na ndio maana wakasema hatupendani.
Acha kwa wao, wewe unaiona hiyo picha? Watu kuna mivimbiano ambayo inatokea kati yenu nyinyi na nyinyi.
Hapana.
Hauoni hicho kitu.
Kwangu mimi haijawahi kutokea, nisiseme uongo yani. Yeah.
Sasa unahisi kwa nini ikasema hivyo? Picha inachukuliwa hivyo.
Unajua wanasema hivyo kwa sababu sisi wasanii huwaga tunakutanishwa na viongozi kwa ajili ya kufanya kazi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kwenye kufanya kazi labda kiongozi anamuita msanii kama yeye binafsi, wa kwanza anaongea naye, wa pili anazungumza naye. Kwa hiyo anaona ile shida ambayo inatokea. Labda huyu anamsema mwenzake, huyu anataka fursa kwa kiongozi, huyu anataka hiki, na ndio maana anasema hawapendani. Yeah.
Hot power. Hot power.
Kwenda kuwapokea wasanii ambao waliingia kwenye tuzo huko Tanzania bara, wengine walikuja nazo, kuna mapokezi hayakupatikana kutoka kwenye baraza. Watu walizungumza sana. Point yako kweli sasa hivi serikali haikupi yale, haikupini mashirikiano ambayo yanahitajika?
Yaani kwanza umeniuliza kitu cha msingi sana. Unapofanya kitu usitegemee wasanii wenzako, kwa sababu mziki au movie hufanyi kwa ajili ya wasanii wenzako, unafanya kwa ajili ya kazi.
Support sinaanzia nyuma.
Sawa, nielewe hapa. Unapofanya sanaa ya mziki au movie usitegemee wasanii wenzako, kwa sababu we unafanya ni kazi na kipaji. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kitu unachokifanya, angalia mashabiki zako. Unajua Unguja tumezoea sana mtu akichukua tuzo da kuja huku aje kusapotiwa na waigizaji. Sasa wewe unafanya sanaa kwa ajili ya waigizaji wenzako au mashabiki? Kwa kwamba watu wajue.
Kwa picha inaonekana nyinyi mna mind baadhi ya watu kwenda waka represent Zanzibar wakaja huku wakawa na tuzo. Lakini kwa sababu Meddie hujapata ndo inakufanyia nyinyi sasa mjibague.
Hapana, nataka nizungumze kitu kimoja tu afa unielewe nini ninachokimaanisha. Leo Yanga wameingia nusu finali. Sawa? Ina maana watoke huko Sauzi waje huku. Ina maana Simba ndo wapokee kwa sababu ni wachezaji wenzake au wenzao. Nielewe.
Si wanawakilisha taifa.
Sawa? Kwa hiyo leo nimechukua tuzo mimi. Ina maana uje mfano mtu fulani, wewe utapokuja ni mapendekezo yako wewe mwenyewe. Lakini sio kwamba eti leo Simba au Yanga wachukue ubingwa alafu Simba iende airport iende kuwapokea Yanga kwa sababu ni wachezaji. Kwa hiyo sisi tunapofanya vitu tusitegemee wasanii eti tuje kusupport airport au bandarini. Fanya kitu leo, hebu shawishi mashabiki zako. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tutakuwa tunalaumiana kila siku. Kila siku tutakuwa tunalaumiana. Mimi siwezi kumlaumu mtu kwa sababu mimi nafanya sanaa, ni kipaji changu, sanaa ni kazi yangu, nafanya kitu cha kuelimisha kwa ajili ya mashabiki zangu. Leo nitangaze kwenye radio kwa ajili ya mashabiki hawajaja, naweza nikalalamika kwa upande fulani. Na ndio maana hata mipira inakuwa ina hamasa kwamba mashabiki mjitokeze kwa wingi, sio timu za mpira zijitokeze kwa wingi, mashabiki.
Kwa hiyo nataka kuniambia kina Mudi Sule na wenzio wanakosea kwenye
Kila mtu na akili yake, kila mtu na mtazamo wake.
mtazamo wako. Meddie wa TREYC.
Sijui, no comment.
Wanakosea wasanii wenzio? Kwa nini wewe hui sehemu ya kulalamika kwa katika watu
Nafanya sanaa kwa ajili ya mashabiki.
au wengine?
Mimi sifanyi sanaa kwa ajili ya msanii mwenzangu.
Kwa ajili ya serikali, wanaolalamikia serikali wanasema tu kama hatupoi support, tunataka support serikali watu. Na wewe sio mtu ambaye unakaa kipaumbele.
No.
Sababu ukizungumzia hivyo kama unamkata Mudi Sule, ni mtu ambaye anakaa sana analalamikia upande huu.
Serikali ambaye
Mudi Sule anakosea?
huyo ndugu yangu umemtaja hapo.
Sawa, kuna undugu, kuna na kazi.
Siwezi kusema anakosea Mudi Sule.
Stika anakosea.
Siwezi kusema anakosea.
Madirector ambao wapo wanakosea.
Huo ni mtazamo wao wenyewe binafsi. Kwa hiyo maana mtu anailalamikia serikali either kwamba ameona yeye kama yeye kwenye upande wake haijamsupport, lakini kwamba leo unachukua tuzo alafu ije serikali, sijui, lakini yani mimi sielewi, yani sielewi. Na ndio maana Bana, mimi naomba nisiongee sana yani.
Hot power. Hot power.
Twende hapo hapo. Project gani inakuja? Tumewahi kuona ukifanya compete sana na watu ambao wapo kule mainland, tukizungumzia Tanzania bara kule unafanya kazi kubwa. Sasa hivi kuna kitu gani ambacho kinakuja?
Vitu
Unatuwakilisha kule mzee?
Namshukuru Mungu baada ya kumaliza Shilingi na Sinia ambayo imefanya vizuri, sasa hivi najipanga kwa ajili ya kuandalia mashabiki zangu vitu vizuri vinakuja. Kwa hiyo nimeandaa mambo mengi sana. Nina single movie, lakini niko kwenye harakati za kuandaa tamthilia, na soon kwa uwezo wa Mungu nitarudi tena kwenye ulimwengu wa tamthilia. Kwa hiyo
Nini hatuja kuona kwenye kwa Lamata pale? Kuona mchanganyiko, unaitambulisha Zanzibar.
ni kweli wanajua.
Hawajui hilo. Sasa nini tatizo?
Niliongea na Sister Lamata, aliniambia Meddie, una kitu umekifanya Tanzania. Sasa hivi kwenye jua kali naweza nikakuweka sehemu ikawa nafasi ndogo, kwa sababu najua uwezo wako. Tulia, usiwe na haraka. Kwa hiyo nikamuelewa na nikajua anahitaji nini kwangu, sababu Lamata ni mtu ambaye nimejuana naye muda mrefu sana. Katika vijana ambao hawa wanaofanya vizuri, mimi ndo kijana pia niliongozwa na Lamata kwa siku ya kwanza kabisa.
Unataka kuniambia Lamata kweli anashindwa kukuweka mule? Kisa tu kuna nafasi nyingine?
No, na
Au anaogopa? Pengine kuna kuhofiana ndani yake.
yule ni director, alafu ni mwandishi mzuri.
Of course kuna wasanii wanatoka nje wanaletwa wanafanya kazi.
Sasa nafasi, alafu
Lamata, hebu angalie Zanzibar kwa nafasi hii ya kuibeba Meddie, kwa sababu kachukua Kenya, kachukua Nigeria. Kwa nini Zanzibar sasa isije hapa?
Zanzibar
Sasa sisi tunaongea sisi sasa wenye wananchi wenye hasira kali sasa tunamtaka Lamata sasa kuweke.
bado naamini dada yangu ananiona ninavyofanya kazi, ananisikia, tunawasiliana. Kwa hiyo sina haraka na yeye kwa sababu ni mtu ambaye namfahamu vizuri, ana moyo wa kumsaidia kila mtu na habagui. Lamata ana uwezo hata kama wewe sio mwigizaji akakufanya uwe ni mwigizaji. Wapo kina Quick Rocka walikuwa sio waigizaji, lakini sasa hivi anacheza scene unamuona quick kabisa, yani anafanya poa. Kina Romy Johnson, umeelewa vizuri, wanafanya yani. Sijui tumeelewana vizuri. Kwa hiyo na maana mi sina haraka naye hata kidogo yani. Namuelewa kabisa anachofanya dadangu.
Hot power. Hot power.
Director ambao unawaamini kwa Zanzibar ni yupi na yupi?
Kwenye position gani?
Kwenye position zote za udirector, tukianza
Modisule, Steven Lino, Stika, ni hao nahisi
hao ndo top 3.
kabisa. Na kijana wangu anaitwa Nadiri Twalib ananisimamia sana, yani hivyo yani. Kwenye mziki tunakuja kwa huyo Poza Dim. Ndo ni Poza Dim na
Poza Dim ni msanii, director Poza.
okay, Poza kwa jina lingine Kijukuu. Poza mwingine anaitwa nani huyo ambaye alikuweko pale wapi hapa kwa kina nani, Alpha Melody, yule jamaa ambaye mwingine nani, ni mshikaji wangu wa muda mrefu.
Hot power. Hot power.
Msanii mnafikia kumuita Steve Lino Yuda?
Hiyo sijui hiyo tena.
Aliitwa Yuda. Safari ya wasanii wale kutoka hapa wakaenda kule kuchukua tuzo, kuna wengine walibadilikia. Pesa ilitoka baraza, watu wakapiga. Lino wakapiga hela. Unamwambia nini mzee Yuda? Unakubali Steve Lino ni Yuda? Steve Lino kuwakataa nyinyi. Hebu mwekee neno Steve Lino.
Mimi ni brother. Kwa hiyo
Achana na brother, tunaenda kwenye kazi.
no.
Upo serious kwenye kazi na tunahitaji serious kwenye game.
Unajua nikwambie kitu? Jamaa anafanya, ana mawazo makubwa.
Awe Yuda kwa ajili ya jambo hilo.
Sijasema hivyo. Sijatamka mimi.
Hujatamka.
Hicho unachokisema wewe.
Umesemaje?
Sijui. Hicho ulichokisema wewe, anafanya, ana mawazo makubwa, anajua nini anachokifanya. Na sio kila mwanadamu.
Basi kama ana mawazo, kwa nini wanagombana ndani kwa ndani? Mnaona, mnajua kwenye groups huko watu wanawashiana moto.
Wenyewe wanasema unazaliwa baba mmoja mama mmoja na mnapishana Kiswahili. Seuze binadamu ambaye kila mtu na baba yake na mama yake. Umeona wapi? Kwa hiyo yeye sio kila binadamu atapendwa na binadamu mwenzake. Kuna mwingine hata kama mfano mwingine hata hanijui lakini ananichukia. Sasa ukiambiwa sababu ni nini? Anaweza akakwambia sababu ya kipumbavu tu. Kwa hiyo na maana mimi sijui hicho kitu ambacho wao wanachokisema. Kama ni kweli, kama uongo, mimi sijui. Mimi namheshimu kwa sababu hatujawahi kukosana mimi na yeye.